Bondia Conor Benn anasisitiza kwamba pambano lake na Chris Eubank Jr litapigwa siku ya Jumamosi licha ya bondia huyo kupigwa marufuku na bodi ya udhibiti ya ngumi ya Uingereza baada ya kufeli vipimo vya dawa za kuongeza nguvu. Mapromota wa Matchroom Boxing walitoa taarifa ya pamoja siku ya Jumatano wakisema kwamba pambano la Jumamosi katika uwanja wa O2 Arena London litaendelea licha ya Benn kupewa vipimo vyake alivyopima, na uchunguzi unaonyesha kwamba matokeo yamekuwa mabaya kwa kutumia dawa hizo zinazokatazwa katika michezo. Lakini taarifa kutoka katika bodi ya udhibiti ya ngumi ya Uingereza ilisema kwamba jioni ya tarehe 4 Oktoba 2022 bodi ya udhibiti wa ngumi wa Uingereza iliazimia kuwa pambano kati ya Chris Eubank Jr pamoja na Conor Benn lililopangwa kufanyika tarehe 8 Oktoba 2022 limepigwa marufuku kwa kuwa haliko kwa ajili ya maslahi ya ngumi. Ilikuwa ni taarifa hiyo iliyotolewa jioni ya tarehe 4 Oktoba 2022. Bado haijafahamika kama pambano hilo litafanyika Jumamosi, lakini ahadi za wiki ya shindano hilo kwa vyombo vya habari zilianza siku ya Jumatano kwa wapiganaji wote wawili wakishiriki katika mazoezi ya moja kwa moja katika ukumbi katikati mwa London, na Conor Benn akisema kwamba sijafanya ukiukwaji wowote, sijasimamishwa na pambano litaendelea. Katika kipindi chote cha kazi yangu nimepimwa, siku zote matokeo yamekuwa mazuri, sijawahi kuwa na tatizo lolote hapo awali. Timu yangu itajua kwa nini huko imekuwa matokeo mabaya ya awali katika mtihani wangu, lakini pambano litaendelea. Mimi ni bondia safi na tutafikia mwisho wa hili. Benn pia alidai kwamba amezungumza moja kwa moja na bondia Eubank Jr na kusema kwamba sote tunataka pambano liendelee. Tumepewa ushauri wa kimatibabu na wa kisheria na tunataka pambano hilo lifanyike kwa mashabiki wapate burudani. Lakini Eubank Jr yeye amekanusha kuongea na Conor Benn. Eubank Jr anasema kwamba hakunipigia simu kama alivyosema katika mazoezi. Hatujazungumza na hakuna simu yoyote niliyoipokea. Hatujazungumza tangu hili litangazwe, na hii ni aibu najua. Lakini mapromota wangu na wake pia wao watasuluhisha hili. Niko tayari na niko safi. Eubank Jr anaamini na ana matumaini kuwa pambano hilo bado litakuwepo. Nimejipanga, nimefanya kazi yangu vizuri. Sasa niko mikononi mwa promota. Sasa hili liko katika mikono ya mapromota, vyombo vya dola kufanikisha pambano hili litokee. Mimi ninachoweza kufanya ni kuwa tayari kwa ajili ya pambano. Ni kweli kuna wasiwasi, lakini sikiliza, siwezi kusema sana, siwezi kabisa kusema. Nipo tayari. Mimi ni bondia safi, nimepunguza uzito, niko tayari kwa ajili ya pambano. Yote yatakuwepo haya na ataendelea. Wakati huo promota wa Matchroom Eden Hearn amedokeza kwamba kwa sababu bodi ya udhibiti ya ndondi ya Uingereza haitambui upimaji wa vipimo hivyo, basi hawafai kuwa na uwezo wa kumsimamisha Benn pamoja na pambano hilo. Promota Eden Hearn anasema kwamba mabondia wote wawili walipima vipimo hivyo, ambapo tume hiyo ya BBBC hutumia, na kulikuwa na matokeo mabaya kwa vipimo hivyo. Kwa hivyo hakukuwa na ukiukwaji rasmi wa dawa za kuongeza nguvu, na kuna mchakato ambao lazima upitiwe ili kupata majibu sahihi. Promota Hearn anasema kwamba Benn hajasimamishwa kazi na BBBC, lakini ni wazi kwamba tume hiyo itachukua msimamo juu yake na watalishughulikia swala hilo pamoja na mawakili. Timu ya Eubank hata hivyo bado iko tayari kuendelea na pambano hilo kama vile anavyosema Benn. Lakini kuna maswali watu wanaendelea kujiuliza. Matchroom na mapromota wa Benn wameeleza kuwa sampuli yake B bado haijajaribiwa na hivyo ukiukwaji wa sheria haujathibitishwa. Kwa hiyo wanasubiri sampuli hiyo B. Muda wa wazi bado haujawekwa ni lini matokeo ya mtihani huo wa sampuli B yatapatikana, lakini hakuna uwezekano wa kufika kabla ya Jumamosi, tarehe ambayo pambano la Eubank pamoja na Benn litapigwa. Lakini watu pia wanaendelea kujiuliza, kipimo cha VADA kinatambulika rasmi? Ikiwa sivyo, ni nini maana yake? Ni chama cha hiari cha kupambana na madawa ya kulevya ambacho mabondia na timu zao wanaweza kujisajili ili kuhakikisha pambano safi linakuwa na mchezo safi unakuwa. Kinatambulika sana katika mchezo huo, ikichagizwa na baadhi ya wapiganaji wenye hadhi ya juu na kutumiwa na mamlaka kuu katika ndondi kama vile shirika la ukiukwaji vikwazo la taji la dunia WBC. Lakini swali lingine watu wanajiuliza, ikiwa pande zote mbili zimekubaliana na wanafuraha kwa kile ambacho kimejitokeza, je, pambano linaweza kuendelea? Kuna matukio katika ndondi ambayo yanaweza kufanya pambano likaendelea ikiwa mmoja mabondia amefanya ukiukwaji wa doping. Kwa mfano, pambano la Oscar Valdez dhidi ya Robson Conceição liliendelea mwaka jana hata baada ya Valdez kushindwa mtihani wa VADA, kipimo iko. Tofauti katika tukio hili, ingawa ilikuwa WBC ambayo iliidhinisha taji hilo la dunia na tume ya ngumi ya ndani iliidhinisha, bodi ya udhibiti ya ndondi ya Uingereza imepiga marufuku pambano hili kufanyika siku ya Jumamosi. Swali lingine watu wanajiuliza, je, uamuzi wa BBC ni wa mwisho? Bodi hiyo ilisema kwamba pambano hilo limepigwa marufuku kwa kuwa halina maslahi ya ndondi, jambo ambalo linapendekeza kwamba kuna hamu kidogo ya wao kubadili mkondo. Lakini Kale Sauland wa Westman ambaye anawakilisha Eubank alisema kwamba hawataidhinisha pambano hilo kwa sasa. Hilo linapendekeza watangazaji wa harfa angalau wafikirie kuwa kunaweza kuwa na nafasi kwa bodi ya kubadilisha uamuzi huo au hatua za kisheria zichukuliwe. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho nimekusimulia hapa? Bondia Conor Benn yeye anasisitiza kwamba pambano lake na Chris Eubank Jr litapigwa siku ya Jumamosi licha ya kupigwa marufuku na bodi ya udhibiti ya ndondi ya Uingereza baada ya kufeli majaribio ya dawa za kuongeza nguvu michezoni. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika chaneli hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tafuta 1news Tz, au unaweza kufuata linki ambazo zipo katika maelezo hapo chini, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Cha kufanya, tuandikie ujumbe mfupi kupitia katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter, au tu DM, utuachie mawasiliano yako nasi tutawasiliana nawe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapo katika YouTube channel ya 1news Tz.